TV Online.
Jambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama kawaida yetu, leo hii tupo kwa ajili ya kuweza kukufundisha tena ama kukukumbusha, kwa sababu tunajua kwamba inawezekana miongoni mwa watu ambao wanajua, lakini inawezekana umesahau, ama inawezekana kabisa kwamba unadharau. Lakini kwa kuwa umesahau, sisi kazi yetu kubwa ama wajibu wetu kukukumbusha na vile vile kukufundisha, kwa sababu inawezekana unajua, lakini sisi inawezekana pia tunajua, lakini inawezekana sisi tunajua na wewe inawezekana unajua zaidi. Sasa kwa kuwa tunakukumbushana, basi na sisi tumechukua fursa hiyo kwa ajili ya kuweza kukumbushana. Tumekuwa tunasumbuliwa sana matatizo mbalimbali. Moja ya matatizo ambayo watu wengi sasa hivi yanasumbua sana ni tatizo la mgolo, ama tunazungumzia tatizo la bawasiri. Bawasiri ni aina ya kinyama ama aina fulani ambayo inawezekana haielezeki, unasemaje, aina ya kinyama kutoka kwenye njia ya haja kubwa. Yaani tunazungumzia kutokwa na kinyama kama mithili ya kidole kwenye njia ya haja kubwa. Nadhani kwamba tunazungumzia kama unavyoona hii hali ndio tunaizungumzia kwamba hali hii ikijitokeza tunasema kwamba ni hali ya bawasiri. Sasa bawasiri unaweza ziko za aina nyingi. Inawezekana kuna ile ya kutokwa na kinyama kwenye njia ya haja kubwa ama kutokwa na damu kwenye njia ya haja kubwa. Kuna wengine wanawashwa kwenye njia ya haja kubwa. Sasa labda nikueleze kitu kimoja. Kuwashwa kwenye njia ya haja kubwa ni sehemu ya siri, na uweze kumwambia mtu kwamba unawashwa sehemu ya haja kubwa, na haswa hususan tukizungumzia wanaume. Unajua mwanaume huwezi kumwambia mwanaume mwenzio anawashwa kwenye njia ya haja kubwa. Ni sehemu ambapo pamekaa pabaya, lakini pia na staili yenyewe jinsi ilivyo haielezeki, na ndio maana tatizo hili la bawasiri wanaume huwa wanakaa nalo mpaka inafika kwenye sehemu ambayo si ya kuridhisha, yaani kwa sababu kwamba inafika stage ya mwisho, kwa sababu huwezi kumwambia mtu kwamba una changamoto hizo. Na watu wengi ama wanaume wengi wanapopatwa na tatizo hili la bawasiri mpaka inafika kwenye hatua kubwa ndio wanaweza wakasema, ama wanaweza wakafika hospitali ama wakafika kwa wataalamu kama sisi kwa ajili ya kuweza kuwapatia msaada, lakini si pale tu anapoanza. Sasa bawasiri kuna saini nyingi ya kuweza kujulisha kwamba unaingia kwenye changamoto hizo. Aidha unaweza ukajisikia unawashwa kwenye njia ya haja kubwa, muda mwingine unaweza ukawa hupati choo vizuri, unatumia nguvu kubwa kujisaidia, lakini muda mwingine unaweza ukasikia pana uma, yani kuna maumivu unapata kwenye raundi ya njia ya haja kubwa. Sasa hii tunaizungumzia ni bawasiri ya mojawapo. Sasa kuna nyingine vinatoka vidude vinaota vingi vingi kama wax, lakini kwenye mzunguko wa haja kubwa. Sasa hivi navyo tunazungumzia ni bawasiri kwa sababu ni moja ya aina ya bawasiri. Sasa tunataka tutibu, tunataka tusaidiane namna tunaweza tukatibu tatizo hilo, kwa sababu ziko tiba nyingi, na bahati nzuri kwetu sisi kama Mandai Herbal Product tunazo tiba za aina nyingi za tatizo hili la bawasiri, lakini tunataka tukusaidie wewe. Inawezekana kwamba moja ya tatizo ambalo linakusumbua sana na unashindwa kufika kwetu kwa ajili ya kukusaidia, aidha kwa sababu ya umbali ama kwa sababu ya hali kutokuwa mzuri. Na sisi tunataka tuchukue nafasi hii kukukumbusha kidogo tu, kwa sababu inawezekana kwamba wakati unavutavuta nguvu kufika kwetu kwa ajili ya kukutibia, basi unaweza ukaanza hivi ili mradi kwamba uweze kuondokana na hiyo changamoto ama hiyo hali ambayo inayokusumbua. Sasa tunataka tuzungumzie viazi mbatata pamoja na cabbage. Viazi mbatata pamoja na cabbage. Sasa viazi vyenyewe tunavyozungumzia viazi mbatata ni vile viazi vyekundu. Tunazungumzia beetroot. Nadhani kama unavyoviona. Hivi viazi ambavyo mara nyingi vinatumika sana. Vinatumika kama vile juisi ama kuongeza damu. Sasa kumbe vina nafasi nyingine ya kuweza kukusaidia wewe hasa kwenye swala zima la bawasiri. Sasa na cabbage vile vile ni moja ya msaada mkubwa sana kwa watu ambao ni changamoto ya bawasiri, lakini pia hata wale ambao ni tatizo la vidonda vya tumbo. Sasa namna gani unatakiwa ukifanye? Kwanza utachukua cabbage. Cabbage unaweza ukachukua moja ukakata vipande vidogo vidogo kama unavyoviona, lakini pia utachukua hii beetroot, tunazungumzia kiazi chekundu, na utaweza kukata vipande vidogo vidogo ama ukablend, au unaweza ukablend vyote, na baada ya hapo ukachemsha maji ukaweka kwenye bucket, tunazungumzia beseni. Baada ya hapo unakalia kwa muda dakika 10 ama 15, unatoa, unamwaga, kesho unachemsha tena hivyo hivyo. Zoezi hili unadumu nalo kwa muda mrefu. Lakini wakati unafanya hili zoezi unachukua mafuta ya mzeituni. Utachukua mafuta ya mzeituni unachanganya kidogo na mafuta ya nyonyo. Ukishachanganya utakuwa unapaka kwenye ile njia ya haja kubwa usiku muda wa kulala. Lakini wakati umetengeneza hivi viazi vyekundu pamoja na cabbage ukawa umechemsha ukawa umekalia, hivi viazi vyekundu unaweza ukaviblend ukapata juisi yake. Juisi yake utakuwa unakunywa kila siku asubuhi na jioni. Zoezi hili inatakiwa udumu nalo kwa muda mrefu, wakati unaendelea kupata nafuu Huku unatafuta nguvu ya kuweza kuonana nasi. Kwa sababu gani? Sisi tunatibu bawasiri bila upasuaji, kwa sababu tunazo dawa ziko nyingi kupitia dawa zetu za mimea. Yaani tunayo mimea mingi ambayo ukitumia ndani ya siku 3 mpaka siku 14 tatizo hilo linakuwa limeisha kabisa. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana miongoni mwa watu ambao wanasumbuliwa sana tatizo la bawasiri, wala usipate shida na wala usihangaike na wala usifikie kwenye hatua ya kukata tamaa, unatibika kwa sababu uwezekano wa kutibu upo. Mimi si mwingine mtaalamu wako wa tiba mimea. Kama kawaida yetu tunakuletea vipindi mbalimbali. Basi na wewe miongoni mwa watu ambao wanafuatilia vipindi hivi, usichoke. Namba yangu ya simu kwa yule ambaye mwenye changamoto zozote, namba yangu ya simu ni 0745 900 600. Hiyo ndio namba yangu. Lakini vile vile tunatibu magonjwa mengi, wachilia mbali bawasiri, tunatibu vidonda vya tumbo, bawasiri, matatizo ya pressure, matatizo ya stroke, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, matatizo ya uzazi kwa kina baba, changamoto za nguvu za kiume. Hizi zote tunaweza tukatibu kwa kupitia mimea yetu. Wewe ambaye inawezekana una changamoto iwe ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania, tuna nafasi kubwa ya kukutumia dawa zetu, yani kukufikishia huduma yetu mahala popote ambapo unaangalia kipindi hiki. Mimi si mwingine mtaalamu Mandai ambaye napatikana kila siku ofisini kwangu maeneo ya Ukonga Mongo la Ndege, ndiko nakopatikana. Kama na changamoto zozote njoo ofisini kwangu, na namna kufika nipigie namba yangu hiyo niliyokutajia ya simu, nadhani utafika bila mashaka yote. Lakini kama una changamoto zingine zozote, unaweza ukatafuta madarasa yetu mengine tumeweka kwenye Instagram, kwenye Facebook, andika mtaalamu Mandai utapata madarasa mengi kwa tumeyaweka huko. Lakini ukihitaji tiba kabisa njoo tutakutibia. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Mimi katika tiba si mwingine mtaalamu Mandai, lakini siko peke yangu, niko na mpiga picha wangu, si mwingine ni Kingo, ama wengine wanapenda kumuita Hans. Ndiye aliyefanya kazi yote ambaye mpaka hivi sasa wewe unaiona na hatima yake unapata elimu ya kutosheleza. Nikutakia siku njema.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.